Kwa wale wafuatiliaji wa mambo wanaweza kusema kwamba Mohamed Doumbia ndiye star mpya ndani ya kikosi ya Yanga ambaye anaweza kuchukua nafasi iliyokuwa ya Ki Stefan Azizi aliyetimkia klabu ya Wydad Casablanca. Lakini watu wanamlinganisha Mohamed Doumbia na Azizi, na pengine wako wanaothubutu kusema kuwa Mo Doumbia ni mchezaji hatari zaidi ambaye amesajiliwa na kikosi cha Yanga, wakizungumza takwimu za wakati akicheza soka la kulipwa nchini Czech ama akicheza soka la kulipwa barani Ulaya katika taifa hilo la Czech, moja mataifa madogo na yenye vipaji vikubwa barani Ulaya ambavyo vimekuwa vikitoka kwenda katika mataifa mengine makubwa zaidi. Lakini swali ni je, ataweza kuchukua pahali pa Pacome Zouzoua ambaye alikwisha kupata nafasi ya kuanza kwa star baada ya Azizi kuondoka, lakini pia uwezo ambao amekuwa akionyesha wanayanga na wanayanga kuanza kumpenda Pacome Zouzoua. Swali lingine ni kwamba baada ya kuonekana kwamba hakupata nafasi ya kucheza soka kwa muda mrefu zaidi mara baada ya mkataba wake ulipomalizika kule nchini Czech na kurudi Afrika ama nyumbani kwa Ivory Coast na kisha baadaye kuja Yanga ambao wamemsaini rasmi kwa ajili ya kuwatumikia, ataweza kuwa na uwezo ule ule ambao watu wamewahi kuona nao ama tusubiri tuone? Na je, anaweza kuwa star mwingine muhimu kwenye kikosi cha Yanga? Ni jambo la kusubiri na kuona. Maoni yako yakoje kwenye swala hili ambalo Mohamed Doumbia sasa anatajwa na pengine ni kama anaanza kutengenezwa star mwingine? Iko nafasi pia ya Pacome Zouzoua na hata wachezaji wengine ambao wamekuwa na kipaji ama uwezo mzuri ndani ya kikosi hicho, iliyokuwa ikichukuliwa zaidi nafasi na Ki Stefano ambaye ndiye alikuwa star wa klabu hiyo baada ya yeye kuondoka. Wafuatilizi wa mambo wanasema kwamba Mo Doumbia ilikuwa ni pendekezo pia la Ki Stefano kwamba asajiliwe yeye baada ya Aziz kuamua kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga alipopata ofa ya kwenda Wydad Casablanca. Sasa swali ni je, Doumbia ataweza kuwafurahisha wananchi na kuwapa kila ambacho Azizi aliwapa ama zaidi, au Pacome Zouzoua ataendelea kuwa star ndani ya kikosi hicho? Tuandikie maoni yako.